Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya story ambayo ilikuwa inamuhusu mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kukanusha kwamba bwana yeye hana namba ya Jaguar. Hajawahi kumuona Jaguar, hawajawahi kukutana na Jaguar na wala hamjui Jaguar. Kwa hiyo sasa mambo haya yanapotokea mitandaoni kwamba Jaguar anasema Dylan ni mtoto wake, design kama anakuwa anashangaa.
Anakuwa anakosea.
Anakuwa anakosea. Ndio maana hata yeye mwenyewe akasema kwamba right, kama nikija kupata namba ya Jaguar basi nitampigia nimuulize.
Unajua kama yeye angefanya chapu hilo swala letu, angefanya chapu tu yeye mwenyewe Hamisa huyu kamposti na watu wananiongelea hivi afu kasema hivi na hivi. Angetafuta namba pale pale.
Angefanyaje? Angetafuta namba ya Jaguar sawa? Akampigia Jaguar sawa?
Okay.
Alafu akarekodi.
Akarekodi.
Alafu akaposti.
Akaposti. Umesikia? Kwa sababu asili watu wengine wataamini, sawa amesema hivi, wengine hawataamini.
Wengine watasema wapi? Wala wanasemaga.
Hiyo ni mechanism ya kujidefense tu.
Unajua mwanaume hata kama ukishaachana naye hivi, sawa, hata kama ukija kumkana. Kwa kweli ni shingapi?
Yeah, Sishagaachana mimi.
Anisaidii chochote.
Bana, mimi simjui, sijakutana naye. Simjui fulani kabisa wewe.
Simjui.
Mimi simjui kabisa yule. Kwanza ni wa wapi?
Unalazimisha?
Ni wa wapi? Yule ana nchi gani? Jaguar. Jangwa. Anaweza kumtaja hata Jangwa la wapi?
Ndo nani?
La Sahara. Jaguar, kumbe Jaguar. Uko fikiri Jangwa. Yaani unajua bana, hapo akiamua labda anaweza kama ameamua tu mkana au ni kweli.
Au ni kweli. Hatujui.
Na hatujui kwa sababu naye Jaguar ni mtu mzima. Jaguar ana familia, Jaguar ana watoto, ana mke, yani ana ndugu. Na ni kwa nini afanye kitu kama kile? Alafu ni msanii mkubwa. Alafu tena bado ni kiongozi. Unajua bana, yani bado ni kiongozi. Yaani maana yake wananchi wanamtegemea, ana familia, ana ndugu, alafu afanye kitu kama kile cha yani kuposti.
Mtoto ambaye sio wako.
Mtoto ambaye sio wako.
Alafu wa star.
Alafu ni wa star. Alafu tena mtoto yule ni wa Diamond sasa. Yaani ni wa Diamond na West Africa na Afrika kwa ujumla.
msanii wa Afrika.
Alafu unamposti wewe. Na humtaki Diamond, unamtakia
Unamtaki Hamisa.
Hamisa na mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni swali la kujiuliza ambao kwa wataalamu wa mambo tunanyamaza kimya.
Wanaona wacha tunyamaze.
Wacha tunyamaze, lakini Utakuwa wewe na kifua.
mwanaume koromelo.
Kwa wanawake wanasema hakuna, kuna wanawake ambao walisikia interview ya Hamisa hakuna kabisa hicho, kama kitu kama hicho. Yule mwanaume hawezi akafanya kitu kama hicho, hakuna, yule mtoto ni wa kwake. Lakini sisi wanaume tunatulia. Tunasema Hamisa amesema hamjui, ndio jibu tumepitisha sisi. Hamjui na
Wewe utake kujua, usitake kujua, lakini Hamisa akasema
sema mtoto sio wa Jaguar.
wa Jaguar.
Mtoto ni wa Diamond Platnumz, mtoto ni wa Nasibu, babu yake ni Hamza Abduli, alafu bibi yake Mama Dangote au Bisandula mwenyewe, na bibi yake mkubwa, wa babake mkubwa mwingine ni Ron Jones, kuna babu yake Ron Jones na nani yule Uncle Shamte ndo babu yake.
Bibi yake
Kwa hiyo wale wengine wakina upande wa kina Jaguar kule hawatambuliki.
Sasa CarryMastory ni moja kati ya rafiki mkubwa, shabiki mkubwa wa Hamisa Mobetto. Au sio? Yani shabiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto na ameweza kufunguka bwana kuhusiana na hiki kitu kwa sababu yeye pia ni moja kati ya watu ambao hawataki kumuona Hamisa Mobetto anapita katika magumu.
Sana.
So ameweza kupost hiyo interview na kusema kwamba waambie hao mbona wanakulazimisha sana Hamisa Mobetto, huyu Jangwa.
Ya, kamuita Jangwa.
Huyu Jangwa wenu wamewahi kukutana wapi? Alafu mnavyozidi kumsema mtoto ni wa Jangwa, Diamond Platnumz ndo kwanza hata ajali na anaendelea kumposti tu.
Anamposti mtoto.
Anamposti mtoto.
Kwa hiyo CarryMastory ambaye rafiki yake na Hamisa.
Alafu unajua hata Juma Lokole pia alimuita huyu jamaa Jangwa.
Jangwa ya. Si Jangwa, si ni nini? Si mtoto wa, si, anasema kwamba yule mtoto, huyo mtoto ba, yani yule mtoto bana ni wa Tanzania. Yule anaogopa kumzaa yule mtoto yule. Yule mtoto ni si ni nini? Kwa maana yake wanamuita Jangwa.
Bwana, hapa naona watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Wa kwanza hapa anasema kwamba Watanzania nawapenda tu bure. Jinsi ambavyo mnasharadia mambo ni moto.
Hatari sana.
Mwingine anasema kwamba Hamisa mwenyewe kafanana na Jaguar. Uweza kuta pia ni mtoto wake.
Watu ni hatari sana, nafika mbali. Kwa hiyo nafika mfananisha Hamisa na Jaguar. Dai, si hatari sana.
Huyu hapa anasema eti natamani nitoke USA nije niishi Tanzania. Si kwa vituko hivi.
Njooni Tanzania kuna burudani.
Eti Hamisa mwenyewe kafanana na Jaguar.
Kafanana na Jaguar, hatari sana hii.
Naweza kukuta ni mtoto wake. Kuna mmoja kwamba mbona hata mimi nilimposti, kwa hiyo tayari pia Hamisa ni mpenzi wangu, au sio? Huyu anaitwa Suma.
Sio Manyongeza.
Manyongeza.
Alimposti mtoto wa nani? Alimposti Hamisa, Na okay.
Dylan, alimposti Dylan. Kwa nauliza na mimi Hamisa ni mpenzi wangu.
Nimezaa naye kweli, sure. Okay.
Kuna sema kwamba show na kulavu sana, ila naomba kujua uwiano wako na makeup. Manake jinsi ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa anaonekana kwenye ile interview, makeup imemzidi usoni hapo.
Huko anakuwa anaonyesha kama rangi mbili.
Ya, inaonyesha rangi mbili. Yaani uso unajaribu kuwa kama mweupe, alafu inabaki tena kifuani pale hivi rangi ya ngozi sasa.
Ya ngozi yake. Kwani usijipige makeup watu kaoga? Hivi kunaga makeup ya kujimwagia kama unaoga? Kaonekana yani wewe uko fresh kila sehemu.
Yaani kama unaoga.
Watu labda unakuwa makeup kwenye beseni au kwenye ndoo unajigaragaza afu unatoka.
unaingia hata kwenye ndoo.
Unakuwa umeshaweka, unaanza baki tu kujisawazisha na kitambaa kwamba mwili wote. Sasa unajikuta huku na rangi huku nyingine, huku katikati nyingine, miguu nyingine. Sasa unajikuta Mungu wangu ni hatari sana.
Kuna huyu hapa anasema kwamba atutolee rangi mbili hapo, maana yake Hamisa Mobetto wa Kenya hawa sasa.
Okay.
Anasema atutolee rangi mbili hapa sisi. Mziki umeshamshinda, ameshabaki kazi kwa broko, watu wanaompenda toka moyoni bila kosa. Kisa kuambiwa tumemisi song katika kutoka kwako.
Huyu hapa atakuwa anachezea block.
Chezea block eti kisa alisema
Anaenda kumwambia tumemisi song kutoka kwako au umeshaacha kuimba au labda unajua sidhani kama kuna msanii umeenda kuambiwa na shabikia kwamba hivi tumemisi mziki bana.
Tumemisi mziki wako.
Block. Uenda aliweka maneno pale mengine, nimemisi mziki bana au umeshindwa kuimba.
Sasa na story ya Shilole na Uchebe.
Ya, Uchebe inaleta utata. Yaani kwamba eti ndiko umezaa pembeni, umezaa nje, ndio. Afu ikaishia pale, akaanza kulia, anarudi nyumbani, analala, anamwambia asalamu alaykum. Afu akakausha, asalamu alaykum, amekausha, akasinzia, akachezea kweli bila sababu kweli. Aisee, hawa wanaume ni wachache sana. Alafu Uchebe huwa hataki kuongelea maswala. Nishasema injini yangu gani sana gani. Injini imeshakufa sitaki, yani hawezi kutembea. Kwa maana yake ndio maana alishindwa kuzalia. Hamna injini maana yake gari haitembei. Inshallah Mwenyezi Mungu ndo anatoa rehema, Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu.
Kuna huyu anasema kwamba sijawahi kumuona mwenye hii maisha. Kuna mwenye anasema sijawahi kumuona kwenye hii maisha. Alafu akaweza kucheka. Unajua Hamisa Mobetto design kama alikosea.
Okay.
Eti kusema kwamba sijawahi kumuona kwenye hii maisha. Kuna mwenye anasema kwamba jamani dada ana uso mpana. Lo, kuna mwenye anasema kwamba mdada nampenda huyu. Yuko busy na mambo yake. Yaani nakupenda micha wangu. Kuna mwenye anasema kwamba sura na mwili ni rangi tofauti jamani.
Madada hawa tuko wanajiangalia mara mbili mbili. Sasa mtu anajali reception pale tu, mapokezi.
Basi.
Yaani kwa sababu unajua si wanaume tunaangalia usoni tu kwanza. Pap, katoto kazuri kale. Yaani ukishaangalia usoni unaangalia kwenye nyonga. Nyonga ipo? Nasema mtoto mashallah. Kumbe sasa unakuta hapa usoni kikagua vizuri na kifua viko tofauti kabisa. Unakuta kifua ni kingine, alafu tena juu mwingine, unapoteana kabisa.
Kuna mmoja anasema kwamba ila anajiuliza mtu hamjui wala hajawahi kumuona, ila watu wakaanza kusema toka mtoto akiwa mdogo kabisa ni Wajagwa. Sasa people zimerukaje wanaume wote wa Tanzania wakaenda kwa Jagwa wa Kenya?
Sisi wanaume tuna vifua kwa tunakaushia, lakini madada wanachimba. Sisi tumeshapata jibu kwamba yule mtoto ni wa Simba, ni Jagwa, hajawahi kukutana naye.
Sio wa
Kwa hiyo nyie madada mnaosema alirukaje wanaume wote wa Tanzania wakaenda kumpoint Jagwa, mheshimiwa, sisi hayo ni maneno yenu. Sisi Wakuja wafungwe.
Takuja mfungwe.
Na Hamisa ana hela na wakiungana na Tanasha hapo watu naishia gerezani. Na Tanasha atakuwa anamdirect tu ni huyu hapo, anaishi huko na ni Mombasa, mwingine huyu huku aliyekuwa anaandika namjua. Kwa hiyo Tanasha anasaidia point tu, unakuja nakamatwa.
Mambo yanakuwa ni moto. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.